Ushirikiano ama mashirikiano ni kitu muhimu sana katika maisha, iwe biashara, iwe ni kazi, sehemu yoyote ambayo watu huwa wanashirikiana, matokeo yake huwa ni chanya na yenye nguvu sana. Ikumbukwe wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sehemu yoyote ambapo pana kundi kubwa la watu ambalo wanafanya kazi kwa pamoja, wana nia mamoja na wamewekeza nguvu kwa pamoja, basi mafanikio huwa ni makubwa sana. Lakini yawezekana pia mkawa wachache sana, ila wazo lenu likawa ni moja, mkawa washiriki ama mkawa washikadau ambao kwa namna moja ama nyingine katika kila hatua mnayoipiga basi mnakuwa pamoja. Ndio kitu ambacho kimejitokeza katika upande wa utawala na uongozi wa Konde Gang, kwa maana ya Konde Music Worldwide, recording label iliyoko chini ya Harmonize, lakini pia kukiwa na miamba miwili pembeni ambayo inahakikisha mambo yanakuwa bulbul. Na miamba hiyo huku tuna Chopa TZ, lakini huku tuna Jembe ni Jembe, moja kati ya viongozi ambao wako thabiti, imara na hawana kelele kabisa katika utendaji ama utekelezaji wa majukumu yao. Miongoni mwa vitu ambavyo hatuwezi kuvikataa na hata tukijaribu kuvikataa bado vitatukumbusha uhalisia na ukweli wa maisha yetu ni kwamba Harmonize, Jembe ni Jembe, Chopa ni watu ambao wameitengeneza na kuisimamisha Konde Music Worldwide kuwa imara kupita kawaida. Nadhani wengi mnafahamu kwamba Harmonize hayupo nchini kwa sasa, ameshaanza ile tour yake, ile tuseme ziara yake ya dunia ambayo ameita Single Boy. Na hii alianzia Marekani. Sasa mwanzoni ratiba iliyotoka ilikuwa inamuonyesha Harmonize ataanzia ndiyo Marekani, atafanya onyesho huko Marekani, lakini haikueleza baada ya Marekani atakuwa katika mitaa ipi kwenye nchi husika. Mwezi wa tano wote alikuwa ana perform ama anaonyesha onyesho lake ndani ya Marekani na Uingereza. Mwezi wa sita alisema ni Canada, mwezi wa saba alisema ni bara la Ulaya, mwezi wa nane alisema ni Afrika. Hii ilikuwa ni ratiba ya awali ambayo aliitoa mara ya kwanza. Sasa jana Jembe ni Jembe amethibitisha habari na taarifa mpya kuhusiana na Single Boy World Tour 2023. Sasa hii ameileta hapa schedule mpya kabisa na kuthibitisha kwamba here we go, tunakuja tena. Na naamini wengi mnaweza mkawa mnatarajia ama mnatamani kufahamu Harmonize ameongeza nchi gani humu ndani na vitu gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimeongezeka. So Single Again, I mean Single Boy World Tour 2023 ipo kama ifuatavyo. Ngoja nikujulishe haraka haraka hapa. Aprili Mei 29 ni Phoenix, Arizona. Hii tayari amesha perform. Mei 6 ilikuwa ni Indianapolis, jana imesha kuwa performed. Mei 13 ni Seattle, Washington. Mei 20 ni London, Uingereza, ambako hapa anaungana na Khaligraph Jones, anaungana na Ibra, anaungana na Mario, anaungana na Mvil, anaungana na watu kibao DJs kutoka Uganda. Hii ni ile wanasema East meets West, kwamba inakutanisha ma DJs, wasanii na wadau wa muziki kutoka mashariki na wale walioko magharibi. Tunafahamu bara la Ulaya na watu wa Amerika ni watu ambao tunawachukulia kama ni watu wa ughaibuni. Mara nyingi tunasema ni nchi za huko magharibi. Lakini baada ya hiyo London tarehe 20 Mei, Mei 26 atakuwa ni Dallas, Texas, tena anarudi Marekani, na Mei 27 anamalizia Boys pale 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 Marekani. Juni 9 sasa badala ya kwenda Canada moja kwa moja, na hakueleza atakuwa maeneo gani. Sasa hapa kwa mujibu wa list ambayo ameitoa Jembe ni Jembe, ambaye ni boss na manager pia wa Konde Music Worldwide, amethibitisha kwamba tarehe 9 mwezi wa 6 atakuwa Sydney, alafu mwezi June tarehe 11 atakuwa ni Perth, lakini June tarehe 10 atakuwa Adelaide, na June tarehe 16 atakuwa Melbourne. Julai inabaki pale pale ni Europe, alafu na Agasti inabaki pale pale ni Africa. So ile safari ya Canada tayari imeshajulikana atafanya onesho katika miji gani. Tayari miji minne imeshatangazwa, na Jembe ni Jembe anasema hivi, tunakuja mapema kabisa Huko Australia, lakini pia tunakuja kufanya show kubwa zaidi na kule Canada vile vile. So yawezekana wameamua kuanzia Australia, Sydney, ambako hii ni new update na tayari anasema see you soon good people. Jembe ni Jembe ameweka hivyo, lakini Harmonize mwenyewe pia na yeye alithibitisha hilo kwamba hii ndiyo itakuwa ni ratiba mpya ya Single Boy World Tour 2023. Kitu kizuri kwa upande wake ama bahati njema zaidi alionayo huyu Makonde ni kwamba show yake ya kwanza ilifana na ilifanikiwa vizuri sana pale Dallas, Texas, Marekani, ambako ndiko alikuanzia onesho lake. Sasa kinachosubiriwa ni katika miji ambayo ataenda tena. Kiukweli miongoni mwa nyimbo ambazo zinambeba katika kipindi hiki ni Single Again. Mpaka yeye mwenyewe anasema Single Again ni nyimbo ambayo Watanzania tumepata nyimbo ya kujivunia kwa sababu inatoka maeneo tofauti tofauti na inachezwa maeneo tofauti tofauti. Bahati mbaya ama nzuri, amesema kuna remix inakuja na lazima ije, lakini tarehe 12 lazima achie wimbo mpya, kitu ambacho watu wengine wakahisi kwamba labda anaingia kwenye competition na Marioo ambaye na yeye tarehe 19 atakuwa na tamasha lake pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. So hongera kwa ushirikiano uliopo kati ya Harmonize Jembe ni Jembe pamoja na management nzima akiwemo Chopa TZ ambaye naye sasa yupo bara la Ulaya akiendelea kufurahia maisha na mpenzi wake Saragon, na ni maisha ambayo kiuhalisia yamekuwa very public na wengine wakiyatamani. Chopa na mzungu wake, maisha yanaendelea. Kwenye upande wa burudani, ni kipi ambacho unakitarajia kwa Harmonize kwamba anaweza kaiofa dunia ama anaweza kaipatia dunia katika kipindi hiki ambacho wamekuwa wakiisubiri burudani kwa hamu ya hali ya juu kabisa? Mimi binafsi siwezi kujua na siwezi kutabiri, lakini namwamini kwenye upande wa performance, namwamini katika upande wa ubunifu, na ameshakuwa kwenye majukwaa makubwa kwa muda mrefu sasa. Uzoefu umeshakuwa ni wa kutosha. So sina shaka kabisa kwenye experience ya jukwaa ama kwenye experience ya ugeni katika mataifa tofauti tofauti, kwa sababu amekuwa akisafiri maeneo mengi na amekuwa akifanya maonyesho maeneo hayo tofauti tofauti. Tayari meneja yake wa zamani Mjerumani ameshazamia Marekani na ni maisha yake anafanya huko. Yawezekana pia akawa anaandaa na kufanya connection za baadhi ya vitu tofauti tofauti, kwa sababu yupo katika nchi hiyo ya Marekani. Let us wait and tuone, je, vipi watu wa Australia watampokea vipi bwana Harmonize, na Single Again tayari inaendelea kufanya vizuri duniani kote. Maoni yako ni muhimu zaidi. Una kipi cha kumweleza Harmonize, lakini pia una kipi cha kumwambia Jembe ni Jembe ambaye pia ni sehemu ya uwekezaji ama business partner wa Harmonize? Acha ujumbe wako hapo katika ulimwengu wa comment, lakini pia kama una maoni, ushauri na jambo lolote ambalo unataka kushare nasi, ingia Instagram, andika Hatua TV kwenye biography pale juu utakutana na namba ya WhatsApp, unaweza ukatucheck na tunajibu kwa haraka zaidi. So kama una maoni yoyote na unatamani kuchat na uongozi wa Hatua TV, unataka kuwafikishia maoni yako, basi chukua ile namba iko juu pale tujulishe, na ukihitaji kuwa mwanafamilia pia tuna save namba yako na kukujibu kwa haraka sana. So maoni na ushauri wote tunapokea huko, nenda Instagram kama nilivyokuelekeza. Usisahau kusubscribe na kutana na notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo.